Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye meza ya michezo ya KTN leo. Chipukizi wa kutajika kwenye mashindano ya mbio za magari Tejas Hirani anatarajia kuzidi kuandikisha historia barani Afrika kwenye mashindano hayo. Tejas ambaye ni mshindi wa mashindano ya magari ya Formular Gulf pia atapania kushiriki kwenye mashindano ya magari ya kitaifa hapa nchini Kenya. Robinson Okenya alipata fursa na kuzungumza naye na kutuandalia taarifa ifuatayo.
It's Tejas Hirani. Ahmed Elghanem. Tejas takes a narrow line through there. And it's Ahmed Elghanem second place.
Chipukizi Tejas Hirani amekuwa miongoni mwa chipukizi waliong'aa zaidi duniani kwenye ulingo wa mbio za magari.
Tejas Hirani takes the win in a round number 10 of the Formula Gulf 1000 Championship.
Tejas alionyesha ulimwengu makali yake mwaka wa 2015 baada ya kuwa dereva wa kwanza kutoka Kenya kushiriki mbio za daraja la juu ya magari duniani.
Isn't he a happy boy? And he gives a big thumbs up to Ahmed Elghanem. What a fantastic race these two guys had.
Yeah, no, it's been a great year. One of the biggest, I may add. How did I achieve it? Hard work, passion, determination. Again, waking up early in the morning to go to the gym. Happy I won the championship. It's been great. It was a great learning experience in terms of skill on different disciplines.
Katika msimu wa mwaka wa 2015, Tejas alishiriki kwenye mashindano ya Rally Raid humu nchini, mashindano ya autocross, kabla ya kushinda mashindano ya magari ya Formular Gulf kwenye muungano wa milki za Kiarabu alipoibuka wa kwanza. Ushindi huo ulimweka kwenye historia kama Mwafrika wa kwanza kushinda mashindano hayo.
It feels great to make history for now the whole of Africa, seeing as I've already made history for Kenya. I want to put Africa, Kenya, mainly Kenya, back on the maps in the world. So I'm really looking forward to doing it.
Chipukizi huyo ambaye alitia kandarasi na Olsberg MSC anatarajia kuongeza taji la RX Lights katika mataji aliyoshinda.
My first year, so it's a bit difficult learning about the car still. Also, no, because I've never been to tracks. The only track I've been to this year is Spain. That's it. Never other tracks. So for me to learn about other tracks is during the race meetings will be difficult to cope with as well. But I may have a chance. Let's see. Don't cross fingers.
Bingwa huyo ambaye alitajwa kama mwanaspoti aliye na uwezo wa kunawiri zaidi siku za usoni kwenye tuzo za Soya mwaka wa 2013 anatarajia kushiriki mbio za kitaifa za magari humu nchini hivi karibuni.
So when I'm back in November, I'll definitely do a few rallies and then see if I can beat some people.
Tejas atashiriki mashindano yake ya kwanza ya RX Lights mjini Montalegre nchini Ureno mwezi Aprili. Robinson Okenye, KTN Michezo.